Kwa mabibi na mabwana, basi karibuni tena ndani ya ukumbi wetu. Naona wakwe zetu wamewasili na wageni mko tayari ili tuanze shughuli yetu. Niombe sasa yule mwakilishi wa familia ili aweze kuja kutoa makaribisho rasmi tuweze kuanza shughuli yetu. Baba ambaye umeandaliwa kwa ajili ya kutoa makaribisho rasmi, nikukaribishe sana ili tuweze kuwakaribisha wageni wetu ndani ya ukumbi wa Tunu. Karibu sana baba, karibu. Makofi kwa baba. Asante, asante. Asante DJ. Baba, karibu sana kwa ajili ya makaribisho rasmi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Haya, kwa niaba ya Bwana Yusuf Ismail Bana wa Dar es Salaam pamoja na familia ya Hussein Masana wa Dar es Salaam, kwa furaha kubwa kabisa, kwanza wanashukuru kwa kujumuika na nyie pamoja au kushikimbilia kwenu kwa ajili ya shughuli ya hadhara ambayo ni ndogo, pia ambayo ni adhimu sana kutokea, maana wengi huwaga wanapanga na hayawi, kwa sababu naye Mungu ni mjalio wa kila jambo. Kwa hiyo nawakaribisha wote kwa pamoja. Pale ambapo pana mapungufu tunaomba tusameheane, tujumuike kuanzia sasa hivi mpaka tutakapokuwa tumemaliza. Na pia kwa wale ambao wametoka mbali pia nao tunawashukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi. Karibuni sana.
Makofi, makofi kwa baba, makofi, makofi, makofi.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي.
Haya, asante. Nikimgeukia bwana harusi wangu Bwana Hussein, huyu ni mdogo wangu, tuko naye Kairuki. Kwa hiyo leo hata mimi nina furaha. Bwana Hussein, hongera sana. Una neno lolote unataka kuongea kwa wageni? Una furaha tu eh? Haya, asante. Basi niombe sasa Bwana Hussein, nyanyua mkono juu watu waweze kukuona na kutambua. Pigeni makofi na vigelegele. Ukimwangalia Bwana Hussein, yeye ni kijana mpole, mnyenyekevu, aliyefunzwa na heshima zote. Jamani, mkandamizeni makofi na vigelegele. Asante. Ukimwangalia bibie Bi Haji Swet Bi Nasra. Ah, jamani, amelelewa huyu mtoto huyu. Jamani, pigeni makofi na vigelegele. Waheshimiwa wageni waliko, mabibi na mabwana, kwa kuwa tupo katika familia mbili tofauti na tufahamiani, niombe sasa tuanze familia ya Mzee Bana. Jailani, tafadhali, umeteuliwa na familia, wewe utatambulisha. Niombe sasa nikukaribisha hapa mbele, pale ambapo utaona pana mushkeli utaomba msaada. Naomba sasa Jailan, tafadhali uweze kutambulisha ile familia. DJ, mlete baba sasa. Ha, ha, ha. Haya, sote yatosha. Wamekushtukiza.
Assalamu alaikum wahid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi kubwa lakini inabidi tuifanye. Bwana Hussein ana ndugu wengi sana. Naomba kwa heshima na taadhima nianze na mama zake wadogo wako wanne, wasimame wote kwa Kwa hiyo shemeji yangu hao ndo wako zako hao mama zao. Lakini pili, Hussein ana mama zake original kwa ujumla wake, naomba wasimame wakianzishwa na mama yangu pia, Mama Osman pale, naomba wasimame. Mama Zabituni, mbona hujasimama mama Kiwata? Alafu mama mdogo wao kusimama, wewe sio vizuri, hajakuona huyu. Lakini pili, huyu Hussein Ana wadogo zake na dada zake. Kwa ujumla wake naomba wasimame, wametapakaa mpaka kule. Naomba wasimame, mnyoshe mikono. Mbona msimami sasa? Haya. Hussein huyu ana bibi zake wako hapa. Naomba usimame. Hata kama nimekosea, unabidi pole kidogo. Baada hapo tunakwenda kwa wazee. No, samahani. Nilikuwa nataka nimalize wazee alafu niende kwa mama. Mama mtu muhimu sana siku ya leo, maana yake bila yeye tusingekuwepo hapa. Naomba mamake mzazi au mama mkwe wako umuone. Nadhani ushamuona kule Mwanza, lakini muone hapo, muone mara ya pili. Mama mzazi, kwa heshima na taadhima, naomba usimame, na ikiwezekana uje hapa hata kurukaruka kidogo, watu wakuone.
I sing for you, ma.
DJ.
I love you, ma. I love you, ma. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu popote nilipo, mama unasema.
Asanteni sana. Jingine sasa ni wajomba zake. Ndugu yangu na wajomba wengi. Naomba mjomba kwa heshima na taadhima, ambaye ni baba yangu mimi, kiongozi wengine, kwa pamoja naomba tusimame. Shemeji yangu wako wengi hao, sio wako wawili pale, wako wengi kweli. Baada ya kusema hayo, naomba nirudi upande wa sijataja babake. Sijataja nani? Babake. Kwa heshima na taadhima naomba babu yake yupo hapa. Babu yake huyo mheshimiwa. Baba yake asijamtaja, utapata majawabu. Karibu sana shehe wangu. Karibu sana. Naomba na mashangazi na mimi. Shangazi zake naomba wasimame. Naomba kufikia hapa, kama nitakuwa nimewasahau wengine tuta kidogo. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii pia kuwakaribisha na tutambue wageni zake, wafanyakazi wa shangazi yangu pale wako pale. Tunawashukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi. Lakini pili, wale wageni wote waliokaribishwa hapa, Mungu aende akatende kwenu kwa kuacha shughuli zenu na kuja kushiriki pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Asanteni na karibuni.